Kifo kinavyotokea ina maana kwamba yale maradhi yaliyokuja yani ile kinga ulionayo ya mwili imeshindwa.
Kwa ndo
Kile kipindi cha Wasafi akimaliza tu, akifika nyumbani tunaanza upya. Yani kama ndo show tunapiga tunaanza upya kabisa. Anaweka redio yake pale tunaanza kupiga mziki sebleni hapo. Kwa hiyo ni milindimo tu ya pwani. Kwa kuwa na mimi mwenyewe tunacheza.
Mnacheza taarabu. Kulingana na majonzi mazito ambayo alikuwa nayo mfanyakazi wa Dida siku ya jana, hatukuweza kujua vingi, na ndo maana tukaamua kumfuata siku ya leo aweze kutuambia, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana ambao upo unaosemekana. Nazungumzia kuleta michepuko nyumbani, masuala mazima ya kishirikina na vitu kibao. Wakati huu tunaenda kuvifahamu. Cha muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama huja subscribe basi hakikisha ume subscribe. Pole na maombolezo ambayo yanaendelea.
Asante asante sana.
Utaongezea sauti kidogo watazamaji ili waweze kusikia, na kwa sababu wanatamani kujua vingi kutoka kwako.
Asante asante sana. Asante sana. Yeah.
Maumivu yanapoa kidogo au kuzoea inakuwa ngumu?
Kuzoea inakuwa ni ngumu. Unajua msiba ni kitu kingine. Kwa hiyo kuzoea inakuwa ni ngumu sana. Japo
Mtoto wa Dida Wasafi Diamond amejitolea kumsaidia kwenye kipindi chote mpaka pale ambapo atakuwa ameamua kufanya maisha yake. Wewe labda umeangaliwa kwa jicho lolote kwamba wanatamani wakusaidie kitu chochote, kwa sababu wewe pia ni mmoja wa familia ya Dida licha ya kuwa ulikuwa mfanyakazi wake?
Mimi kama mimi siwezi kusema kwamba natamani wanisaidie chochote. Unajua msaada ni maamuzi ya mtu bro.
Labda wamezungumza, ndio.
Kwa hiyo kama mtu akiamua kwamba nakusaidia, aamue yeye, sio wewe uanze kujikomba ili kupata msaada. Na msaada ni maamuzi ya mtu ambaye anatoka moyoni, bwana anaenda kumsaidia mtu fulani kwa kuwa yupo kwenye hali hii. Kwa hiyo walivyoamua kwanza kuisaidia tu kumsaidia yule mtoto, hilo ni jambo tosha. Mimi kama mimi ya mtoto wa kiume najua nitakomaa kwa lolote lile. Naweza nikaokota zangu makopo Kariakoo wapi niuze nikapata hela, ila kwa saizi siwezi kusema mimi nahitaji huo msaada moja kwa moja, hapana. Kwa sababu mimi saizi kinachoniumiza tu kwamba ule ambapo dada hayupo, ukosekanifu wa dada nyumbani ndo swala ambalo nakuwa taa kwamba muda mwingi nakuwa mpweke, kwa sababu nishazoea ile milindimo ya pwani. Akirudi hapa anafungulia redio anaanza kunipasha mipasho ile. Yaani kwanza ukiacha kule studio akiwa pale Wasafi labda, akishafika nyumbani show inaanza upya, anaanza kupasha pale milindimo ya pwani. Hebu fanya haraka uchinji yao nani ng'ombe majani, ukimaliza fanya hiki tuendelee na burudani. Kwa mimi yani ile ilikuwa inanipa motisha na dai sana.
Hivi kuna muda tulikuwa tunaona ni mtu aliochangamka, kuna muda labda nyumbani mlikuwa mnawasha mziki, mnacheza, mnaenjoy, labda kuna time, kwa sababu yeye ni mtu wa burudani. Yaani nataka uniambie, unipitishe hapo sehemu ya furaha yake kubwa, kuna muda mlikuwa mnaenjoy pamoja.
Kwa kuenjoy hilo kwamba kwake furaha ilikuwa ni muda wote. Yaani kwamba akirudi nyumbani kile kipindi cha Wasafi akimaliza tu, akifika nyumbani tunaanza upya. Yaani kama ndo show tunapiga tunaanza upya kabisa. Anaweka redio yake pale tunaanza kupiga mziki sebleni hapo. Kwa hiyo ni milindimo tu ya pwani. Kwa kuwa na mimi mwenyewe tunacheza taarabu.
Mnacheza taarabu.
Kwa mimi mwenyewe ni mtoto wa Kitanga, taarabu kwangu yani ndo vitu vyangu kwanza. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa na mimi mwenyewe.
Hivi mwanaume unawezaje kujisifia we ni mtoto wa Kitanga? Yaani hiyo confidence mnaitoa wapi?
Kuwa mtoto wa Kitanga kujisifia, unajua kwamba ni asili, kwa sababu siku ile tuna rangi kama kichotara chotara, na sisi ukiangalia chimbuko letu tumezaliwa wengi ni watu wa kutoka huko Amerika, ila sio huko kwa P Diddy, Amerika huko kusini kusini kwa kina nani huko kina hawa wachezaji wa mpira huko kwa huyu anamuita Goti sijui Messi, huko ndo si chimbuko. Kwa hiyo unakuta wengi, mimi usije ukaniona hivi, mimi ni mchanganyiko. Babangu mimi kwanza ni rangi yake yani ni wale wa Amerika Kusini, na pia mamangu mimi ni Muhindi. Kwa hiyo kule Utanga ndo maana unakuta kuna kitu kinaitwa tangawizi. Tangalizi kwamba tangawizi itokana na neno Tanga. Kwa hiyo sisi ndo maana unakuta tunakuwa na nature. Kwa hiyo kujisifia mtoto wa Kitanga lazima nijisifie. Tanga ndo sehemu pekee kwa mkoa wa Tanzania ambao pia wanatoka mabinti wazuri, kama mnavyomuona dada yangu mwenyewe alivyokuwa, vijana handsome boy kama mimi nilivyo. Wengi wananitafuta, tunaomba namba yako kaka, nawagomea. Mimi sipendi kuchukua vitu kama hivyo.
Mtazamaji, nadhani unaenda kufahamu sasa siri nzito. Leo anaenda kutuambia magonjwa, maradhi, chanzo, mapito mbalimbali ambayo amepitia Dida.
Shaibu wakati huu. Sasa tumsikilize kwa makini ili tuweze kumuelewa. Ndio maana leo nikaona atakuwa amepoa vizuri na anaweza akatuambia A to Z mambo mbalimbali. Ndoa yake ilikuwaje Dida, yeye na mume wake? Labda walikuwepo kuna ugomvi wowote, labda kama wapenzi ulivyokuwa unaona wewe?
Kama ugomvi sijawahi kushuhudia wakigombana. Yule shemeji muda wote tu yupo peace, hana shida lolote, hajawahi kugombana na mtu. Walikuwa wanaishi humu ndani amani, yani amani ukisikia kama paradiso, wao ndo walikuwa wanaishi, kwa sababu dada akifika tu ni milindimo ya pwani. Akifika pia bro naye anatulia zake, anamsubiri mama arudi ndani fresh. Lakini kwamba eti waanze kugombana eti kama familia zingine unakuta ugomvi muda wote, hakuwa na hizo sifa bana, wale watu wanazusha tu. Alafu mtu anajitokeza huyu mimi anamuita kakake. Kake mimi sijaimuona. Toka nianze kukaa muda sijaimuona kwamba eti yeye ni kakake. Kakake wa wapi? Hakuna kaka kama yule, alafu anaongea vitu havieleweki. Dada nishawaambia yeye alikuwa anaumwa, jueni hivyo, na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua inajulikana ni vidonda vya tumbo. Kwisha hivyo vingine, magonjwa mengine mimi siwezi kutaja. Kwa sababu utajwa haya unakuta NSSF haisomi.
Hivi vidonda vya tumbo vinaua kumbe? Vidonda vya tumbo vinaua?
Ugonjwa ndio unao, ugonjwa wote. Kwa maana unadhani kwamba unakuta kwamba kifo kinavyotokea ina maana kwamba yale maradhi yaliyokuja yani ile kinga ulionayo ya mwili imeshindwa.
Kwa ndoa yake ilikuwa imetulia kabisa.
Ndoa ilikuwa imetulia, hakuna parakashani. Yaani watu wanadai sijui nini, maneno mengi hamna.
Mume wake, kwa sababu Dida amekufa akiwa mkubwa sana. Na amebahatika kuwa na mtoto mmoja. Huyo mwanaume mume wake pia naye hana mtoto labda nje, wewe unakojua. Tuambie bwana, mtazamaji anatamani kufahamu. Watu wanakufa na mtoto mmoja ni kitu ambacho wengi wameumia kwamba kwa nini amekufa na mtoto mmoja, ni kama hasara sasa.
Nani ambaye labda hana mtoto? Yeye dada au huyo?
Yaani mwanaume alilizia, yani mume wake Dida alilizia kabisa kuwa na, I mean alilizia kabisa kuwa na mtoto mmoja tu kweli?
Hilo swala la kwamba kulizia, unajua mata siku zote hao wenzetu ambao tayari wamefanikiwa kimaisha, mtoto anakuwa nao wawili mmoja. Tunaona hata Obama na watoto wawili, ana pesa nyingi chafu, lakini maskini, maskini kama maskini ambao wapo kule Bush Tanga na iko vijiji vingine ambavyo havijulikani, ndio unakuta kwamba anazaa watoto 15, 30, alafu hajui cha kuwalisha, alafu hao watoto huwezi jua wa kwanza nani wa pili. Kwa hiyo dada aliamua kwamba hawe na mtoto mmoja kwa sababu amemanage, unaona anasoma kimataifa zaidi. Je, wewe mtoto wako hapo mwandishi wa habari anasoma wapi? Kama asomi shule za Mandiungi huko au Mbugirautine zile za kidogo kimoja.
Sijabahatika hata kupata mtu akunibebea mimba, wananikataa sijui au vipi, sijabahatika kabisa.
Sio wanakukataa, huna hela, huna hela. Mbona mimi hapa mimi saizi ni hivyo hivi HB, watoto mwa wananigombania mtandaoni. Oh, tunataka tuzae na mfanyakazi wa Dida. Nipo hapa kama mtu anataka awe tu na hela, mambo mengine mimi sihitaji kwa.
Hela za nini sasa?
Hawa ananipa hela kama alivyokuwa ananipa dada. Mimi nishazoea kupewa hela bwana. Sasa wewe mimi tena nianze kufanya kazi kutoa jasho hapa da. Wewe unaona hilo linawezekana?
Labda kama familia mmeshakaa kwamba we hatima yako ni ipi, kwamba unaondoka nyumbani au unaendelea kuwepo hapa hapo, kama familia labda mmekaa.
Hapa mimi kuondoka kwanza mimi sitaki kikweli. Yaani niache kula kila siku pilau, wali, nyama, nianze kuondoka, nianze kuteseka huko mtaani. Mimi kama familia ikikaa nitaridhia tu niwe hata nakaa hapo getini nalala usiku na mchana. Ila kwamba anifukuze, hawezi kunifukuza. Kwa sababu atanifukuzaje kijana mtanashati napambana. Nafanya kazi kwa dhati.
Sasa pengine mtu ambaye alikuwa anahitaji amini umsaidie kazi ni bosi, na bosi amefariki. Wakikwambia utoke utakataa vipi wakati wao hawakuhitaji uendelee kufanya kazi kwa pale tena, yani wanataka uondoke na pengine huwezi jua mwanaume pengine anataka kuleta mke mwingine na vitu vingine kama hivyo.
Basi kama nitaondoka mimi nitasema niondoke kabisa na mtoto wa dada, kwa sababu mimi mtoto dada sitaki ateseke.
Sasa yule si bado anasoma na vitu vingine na watu wame
Ndiyo basi nitakubali niende huko huko aliko ili nikamlinde, kama dada alivyokuwa anasema mtoto alindwe, na namlinda pia. Kwa sababu vijana najua mtajichanganya ili mpate kulelewa. Hasa nyinyi waandishi wa habari, mtataka hivi mwe karibu karibu ili mlee. Sasa mimi nakwambia wewe mwandishi wa habari, jichanganye kwa yule mtoto ndio utajua.
Mimi sijui na mimi huwa sio vitu vyangu sana.
Sio vitu vyako kivipi? Yaani mnajifanyaga sijui sijui, sio vitu vyako.
Mara ya mwisho kabla marehemu hajafariki, alikupa zawadi gani ambayo unaikumbuka, ambayo unasema hii nitakuwa naikumbuka siku zote za maisha yangu?
Hii saa alitoka nao Dubai, sijui unaiona hii hapa.
Muoneshe mtazamaji. Hii hapa mtazamaji.
Hii hapa ilitoka Dubai. Kwa Dubai ukigugu hata saizi angalia.
Yes.
Hii inaitwa Orlando. Orlando Pirates. Hii uliza bei yake ni shilingi ngapi, ndio utajua kwamba hapa zisipopungua dola za Kimarekani 2500. Kwa yani hiyo bei tu ya Kitanzania. Hiyo ndo saa alinipa. Na alivyonipa kuna saa nyingine alinipa. Sasa ile saa nyingine nilipopewa nikaenda kwamba kuna kitoto cha jirani kilinichanganya, nikakionga.
Saa ambayo ulipata zawadi ulihonga.
Nyingine hii achana na hii, hii siwezi kuonga. Hii hata aje mtu aning'oe kidole. Na pia pete hii ambayo aliniletea, hii ilitoka moja kwa moja Ufaransa, pale Paris.
Muoneshe mtazamaji aweze kuangalia hapa.
Hii hapa pete, hii hapa aliniletea kama zawadi, akaniambia huu unavaa kwa sababu muamini sana, amini sana uwepo wa Mungu. Kama yeye.
Labda kiasi cha pesa alikupa kiasi kikubwa shilingi ngapi kama zawadi, ukiachana hizi ambazo zawadi ambazo zinaishi?
Hizi milioni 15 15 30 ni kawaida. Alafu pia gari ile la kutembelea, ukiangalia ile gari nyingine nipo nao mimi, ni ile ambayo uliona siku moja natembelea gari ya pink. Ile ni ya alinikabidhi kwa kipindi kile nilikuwa natembelea kama zawadi. Sasa sijua kama atakuja achukue. Pia kuna gari nyingine nilikuwa naenda kuchumia majani hivi kawe ya ng'ombe. Ile gari pia hizo alikuwa amenipa kama zawadi tu za kutembelea na kwenda kukata.
Ila hauna kadi nazo, yani sio mali yako halali, au alikupa kwa hicho kipindi ulikuwa unatumia kwa unavyotaka, ila sio mali yako halali.
Na ile sio mali yangu halali. Mali yangu halali wapi bro? Mbona nawe bro unakuwa kama mnafiki sasa? Sasa itakuwaje mali yangu halali wakati mali ni ya Dida? Ile sio mali yangu halali. Mali ya halali ingekuwa kadi yangu. Mimi naona tu mle ni za Dida. Kwa hiyo sijajua kama wataniachia ndugu, mimi nitachukua zangu, nitaendelea kuendesha moja, nitauza nyingine, hata ile nyingine naonga tu. Sasa ni
Unakumbuka nini kutoka kwa marehemu Dida Shaibu?
Kumbukumbu kubwa ni ucheshi, furaha aliyokuwa nayo yeye mwenyewe, ambayo hiyo inanitesa milele na itatutesa wengi. Pamoja nawe pia mwandishi wa habari itakutesa. Kama nabisha sema.
Asibishi. Unahisi hakuna bosi kama yule utakuja kumpata tena kwenye maisha yako?
Bosi hakuna. Hakuna. Yaani wanasemaga bosi mzungu. Ukisikia bosi mzungu ina maana hana roho za Kiafrika. Unajua Waafrika ni watu ambao wana chuki. Yaani Mwafrika hata akikuona tu unavyotembea, anakuombea ujikwae, lakini dada alikuwa ni bosi mzungu. Yaani pale watu wanakikuombea ujikwae, yeye anakuombea usijikwae uendelee na safari. Kwa hiyo ndio maana anasema yeye alikuwa bosi mzungu, kwa sababu pale nilipokuwa nakutana na magumu alikuwa ananisaidia.
Umesema ni maneno gani ambayo alikuambia ukajua hapa dadangu inawezekana kabisa sitoboe? Maneno yale ya mwisho mwishoni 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 pale vitu mlivyozungumza.
Kikubwa yeye alisema kwamba unajua hapa duniani kwamba usimwombee mtu baya. Yeye mwenyewe alisema kwamba bwana usije ukathubutu kumwombea mtu baya.
Baya.
Nikamuuliza kwa nini unasema maneno haya? Akasema leo tu nimeamua nikwambie hivyo. Pia akasema kwamba unavyocheka na watu jua kabisa kwamba kuna siku watakumisi. Na watu kipindi unacheka, unacheka nao, uwe nao makini kwamba kipindi ukiwa unacheka nao kuna muda pia kuna mtu anakuwa na chuki na wewe. Sawa? Kwa zile chuki pia, chuki siku zote zinadidimiza maendeleo. Kwa hiyo kuwa makini na watu. Ndio maana unakuta kuna usemi unasema wabaya watu. Akaniambia hivyo tu. Lakini kesho yake ndo kaenda hospitali hivyo kupata vile kae kama Mungu kaamua kumchukua.
Mazishi yake wameweza I mean hawamemzika kwa haraka, yani hawajaacha watu wamwangalie. Hili majirani limewaumiza sana. Kwa upande wako, hata kama uliona ulibahatika, kwa upande wako na wasemeaji majirani ambao hawakubahatika kuona maiti yake, walipeleka haraka japo ni utaratibu wa kidini na nini, yani wewe ulijisikiaje majirani wanavyolalamika kwa nini hawajamuona mcheshi wao?
Kwa upande wa majirani kweli waliumia, hilo siwezi kulipinga. Hata mimi nitamani wangeonesha hata kidogo. Sasa hatujajua, unajua dini, kila watu na dini zao na imani zao. Kwa hiyo sijajua nini shida, lakini ilitakiwa majirani kweli waoneshwe kidogo. Hilo hata mimi naunga mkono. Yaani hilo watu wataniona labda sina akili, ila kwenye hili mimi najiona na akili. Kwa sababu majirani lazima. Unajua majirani ndio kila kitu. Yaani hata mtu yeyote bila majirani utakuwa sio, na usipokuwa na nini ushirikiano na majirani utakuwa sio mtu mwema. Kwa hiyo itakiwa majirani waje wamuone. Siku zote walikuwa wanacheka naye, wamwage mara ya mwisho. Kuna watu wagalegale pale juu ya mwili, waenjoy mwili wake kwamba kweli dada ndo anaenda. Mungu ampokee, Allah akamlaza mahali pema peponi.
Malaika wa mbinguni na wakuzimu huko wote wafurahi na wapige na vigelegele, dada apokelewe kule. Na kama kule mbinguni tunaamini kuna milindimo ya pwani, basi dada kaendeleze milindimo. Sasa nyie mmemtoa, angalia watu wanavyolalamika sasa. Haraka haraka sawa, mimi siwezi kupinga ni ratiba za kiserikali au za kidini, lakini hili swala itakiwa lifikiriwe mara mbili. Mimi nitamani watu mmoja ajitokeze kupiga ule mlindimo wa pwani tukaemwezi dada, ili na malaika mbinguni wampokee kwamba huyu mtu alikuwa ni mlindimishaji wa milindimo ya pwani, iendelee kulindima. Au unasemaje mwandishi?
Mtazamaji, umeyapata mengi na I hope umeenjoy. Kiufupi mpaka sasa hivi hawajaongea chochote na mpaka sasa hivi wewe hapa unatamani kuendelea kuishi na upo sana.
Mi hapa nipo, yani kwa swala
Dalili unaonaje? Ukiangalia unaona bado upo au unaona hapa kuna, unajua mtu hata kama akifa watu watakuwa na mishe zingine zinaendelea kwa chini chini. Unaona upo au utafukuzwa?
Hakuna secret yote mission inayoendelea. Yaani mimi hapa nipo. Na wewe ambao hutaki unasema niondoke sijui nini, kuna watu nimefuatilia wanasema huyu aondoke hana akili. Kama sina akili dada asingekubali niendelee kukaa hapa mtaani. Nipo. Na hata wakiendesha hiyo mission kwamba ninafukuzwa, siwezi kufukuzwa. Kama nafukuzwa, anyway mimi nitaondoka na nipo tayari nitaondoka zangu kwenda kukaa kule karibu eneo la alilopumzishwa dada. Bora nishinde kule kule makaburini kuliko mimi niondoke hapa. Sasa niondoke niende tena Tanga. We Tanga na niende. Kwa wachawi? Na niende.
Hauendi.
Siendi. Uchawi mwingi kule. Mimi nabaki zangu hapa hapa kwa ajili kwamba niendelee kuenjoy. Mtoto yule nimlinde. Kwa sababu nilikuwa na enjoy naye toka mara kwanza. Afu nyie watu tu watoke from nowhere waje wanifukuze kwa yule mtoto kweli. Wewe ungekuwa wewe mwandishi mtoto yule wa dada, unaambia huo unamlinda, ungemwacha?
Siwezi. Kwani alikwambia wewe unamlinda sasa si anakutana na watu wengine watamlinda pia, kwani wewe ukiwa haupo hawezi kuishi salama?
Wasiwasi ni yani imani ni ndogo sana. Kuna majitu yana roho mbaya sana katika hii dunia, unajua mwandishi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa yakaanza kuleta shida. Sisi mtoto tunataka asome, amalize, akimaliza shule aje kuwa mpashaji wa milindimo, haijalishi awe wapi, kipaji chochote kile.
Asante kwa muda wako, nakupenda sana na nikutakie siku njema sana rafiki yangu. Bye bye. Tunashukuru.
Poa, sasa mwandishi niachie basi hata 10 tu au buku mbili hapo ya vocha.
Hela unapata kama maana nayo pale usijali.
Hamna shida.
Okay jamani, nashukuru. Lambi lambi, kwa hiyo unataka lambi lambi sasa.
Sio lambi lambi, nani uji.
Kwani lambi lambi hujapata? Watu walikuja hapa?
Mimi hizo sihitaji, zile ni sadaka za dada. Mimi hapa nahitaji kenyewe waandishi hapa niende angalau kupata hata ka smart hapa au kika event kidogo ni boost ubongo.
Haina shida, utapata. Mtazamaji, anyway, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Sawa.